Irani wana stock ya makombora pamoja na drones ambazo wana uwezo wa kupambana ama kupigana kwa miaka 8 ijayo. Siku 136 za vita tangu vimeanza. Unaambiwa Irani sasa hivi bado wana makombora 3,000 na wana drones zaidi ya 50,000 za kuweza kuendelea kupambana hivi vita. Nataka unisikilize vizuri hapa. Nakumbuka Donald Trump amekuwa sio mara moja wala mara mbili, mara nyingi sana akiwa anaongea kuwa tumemaliza kabisa uwezo wa jeshi la Iran. Wakati mwingine kwenye mtandao wake wa Truth Social aliwahi kuposti picha zimetengenezwa na AI, lakini alikuwa anaonyesha namna walivyofanya jeshi la maji la Irani na meli ziko chini ya bahari. Akatangaza pia kuwa tumemaliza kabisa uwezo wa jeshi wa anga la Iran. Lakini naomba turudi hapa, maana muktadha ni kitu muhimu sana, context ni kitu muhimu sana. Naomba turudi hapa. Je, unadhani military asset ya Irani ilikuwa ni kupigana majini au jeshi la anga? No, wana jeshi la anga, wana jeshi la maji, lakini military asset ya Irani ni makombora na drones. Ndio military asset ya Iran. Sasa nimeona kuna mtu mmoja alicomment kwenye mojawapo ya video ambayo nilikuwa nimeipost jana akisema kuwa wewe unawadanganya watu, yani mimi ninawadanganya watu kwa sababu Iran yani Marekani ameigawagawa vipande vipande. Sasa okay, nashukuru ndugu zangu, mmoja alimjibu pale pale. Na sasa kama unaona huyu anawadanganya, umekuja hapa kufanya nini? Unamfuatilia wa nini? Si uende ukatafute basi habari za kweli huwa unazozijua. Ni kwa sababu kuna watu wana ile mindset ya umagharibi, alafu wengi wao ni vile kwa mujibu wa mifumo ya kiimani tunaiona Israeli ni taifa teule la Mungu, na ndivyo ilivyo. Lakini hatutaki kusikia kuwa Israeli amepigwa au Marekani amepigwa, kwa sababu Marekani anaisaidia Israeli. Kwa wengi tutakuwa na hiyo mitazamo ya namna hiyo, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kufafanusha au kuchambua hasa kuhusu vita na mambo namna yanavyoendelea. Okay, na wengine wanasema wewe ni chawa wa Irani. It's okay, kwa sababu hakuna mtu ambaye anachaguliwa upande, lakini mimi sio chawa wa Irani wala chawa wa Marekani, hapana. Mimi niko hapa kama mchambuzi kuweka balance ya mambo, kwa sababu habari nyingi unazozisikia ni vyombo vikubwa vya magharibi ambavyo hivi vinakupa taarifa ambazo taarifa hizi basi zinakuwa wamezifilter hizi taarifa, hawakupi kama zilivyo. Kwa ndio maana tunakuja hapa. Sasa turudi hapa. Irani wana maana, kumbuka military asset ya Iran ilikuwa sio majini, sio angani. Wao walijiwekeza kwa miongo kadhaa, walijiwekeza kwenye makombora pamoja na drones. Hawa ndio Wajemi. Nikupe mfano mmoja hapa. Kwa nini nakuambia hapa bado wana stock ya makombora kama 3,000 hivi? Kuna makombora ambayo ni short range ballistic missiles. Makombora haya ni, kuna makombora kama Shahab na makombora kama Fatah. Haya yenyewe yanapiga umbali wa kilomita 500 na yapo idadi yake mpaka sasa Irani tunaambiwa nayo 1,500 idadi yake. Alafu kuna medium range ballistic missiles. Haya makombora, aina ya haya makombora kuna Zolfaghar, kuna Kheibar Shekan, alafu kuna Imadi. Haya makombora ni medium range ambayo umbali yanavyopiga ni umbali wa kilomita kama 1,700. Hii ni medium range. Makombora haya Zolfaghar, Kheibar Shekan na Imad. Na idadi yake yako makombora kama 1,000 mpaka 1,200 kwa Iran. Alafu kuna long range ballistic missiles. Haya ni makombora yanayopiga umbali mrefu, na umbali huu ni kama kilomita 2,500 ndio umbali wa haya makombora. Na makombora haya, kuna aina ya makombora ambayo ni Sejjil, kuna Ghadir na Khorramshahr.
ambayo makombora haya na yenyewe idadi yake yako kama makombora 300 mpaka 500, idadi ya haya makombora. Ndio maana nimekuambia wana uwezo wa kupigana miaka 8 bila kuchoka. Yani kwa stock walionayo, achilia mbali wanayoendelea kuitengeneza, kwa stock walionayo. Alafu wana cruise missiles, hii ni ya masafa marefu kabisa. Yani hii ni aina kama ya ICBM hivi. Sasa kwanza ukumbuke haya makombora ya short range missiles haya ndio yana uwezo sasa wa kuendelea kulinda mlango bahari wa Hormuz. Ndio maana unaona meli ambazo zinapita pale kinyume na utaratibu uliowekwa na IRGC huwa wanatumia makombora haya ya short range ballistic missiles ambayo nimekuambia ni Shahab na Fatah yenye uwezo wa kupiga kilomita kama 500 hivi. Alafu makombora medium range ballistic missiles, haya ni makombora kama hii Zolfaghar, Kheibar Shekan na Emad, ambayo makombora haya ni kama kilomita 1700. Hii ndio maana unaona haya ndio wanayatumia sasa kupiga haya mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi, mataifa ambayo yamempa hifadhi Marekani ya kambi zake za kijeshi, ndo wanayatumia makombora ya namna hii ambayo na yenyewe idadi ni kama 1000 na 1200. Na makombora ambayo ni long range ballistic missiles, haya nimekuambia ni kombora kama Ghadir, Sejjil na Khorramshahr, kilomita zaidi ya 2500. Ndo haya huwa wanayatumia kupiga kule Israeli, wamekuwa wakishambulia Israeli, na wakati mwingine haya yanaweza pia akapiga baadhi ya mataifa ya Ulaya. Umeona, baadhi ya mataifa ya Ulaya na iko hivyo. Na hapa sasa ndio nimekuambia wana cruise missiles ya masafa marefu. Hii ni hatari sana, yanaenda polepole, ni rahisi kuonekana kwenye rada, lakini pia kuwa intercepted, lakini ni makombora ambayo ni hatari sana na yanaweza kuleta madhara makubwa sana. Ndugu zanguni mnaotufuatilia hapa, mtakumbuka kisiwa kile ambacho kiko chini ya Mwingereza, kisiwa kiko katikati ya bahari ya Hindi. Maana kumbuka Iran alisema yeyote atakayempa Marekani hifadhi ya kambi zake za kijeshi, mimi nitadili na huyo mtu. Na haya makombora waliyapiga kwenye kile kisiwa, na dunia ikaanza kulalamika, ikasema Irani imetuhadaa, kwa sababu Irani wao walisema makombora yao yana uwezo wa kwenda kilomita 2000 tu, lakini kile kisiwa kutoka Irani mpaka kwenye hiki kisiwa pana kilomita kama 4000. Umeona, pana kilomita kama 4000. Kwa hiyo kikapigwa hiki kisiwa, makombora yalifika pale, kwa hiyo ikawa iko hivyo na hivyo. Lakini sasa angalia, wana drones zaidi ya 50,000 ambazo wanazo, na unaona kuna drone ambayo imekuwa ni hatari sana ya Shahidi. Okay, ukiachilia mbali drones za kamikaze ambazo zenyewe ni kilomita 2500 ndo range ya hizi drones, lakini kuna drones hizi za Shahid, kuna drones zingine walizipa jina zinaitwa Gaza, kuna drones zingine walizipa jina la Qasem Soleimani, yule mwamba aliyeuawa. Umeona hizi ambazo na zenyewe sasa idadi yake ni zaidi ya 50,000 ndio bado wanazo kwenye stoku yao. Sasa huyu anayesema kuwa Iran imegawanywa vipande vipande, hiyo kidogo mimi nashindwa kuelewa hii yeye ameitoa wapi? Labda anaitoa kwa wachambuzi ambao sijajua hawaongei uhalisia na ukweli. Na ndio maana mmeona sisi tumekuwa hapa tukichambua na habari tunazozitoa ndizo hizo zinazokuja kutokea baadaye. Nadhani mnakumbuka, kwa sababu hata mwanzo tarehe 28 mwezi wa pili ambapo Washington na Israeli walipofanya mashambulizi Teheran pale na kuua viongozi wa ngazi za juu na kumuua kiongozi mkuu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, nakumbuka kuna watu walisema kuwa Iran imeisha, tukawaambia bado. Na leo hii ni siku ya 136, almost miezi mitano tunaelekea, vita bado vinaendelea na bado. Na ukitaka kujua nguvu ya Irani ni pale ambapo Marekani anapokorofisha alafu usikie majibu ya Irani yanavyotokea. Kwa hiyo hiyo kugawagawa vipande vipande Irani ni ya namna gani ambayo mtu anasema Irani imegawanywa vipande vipande? Okay, tunatakiwa tujue kuwa Marekani alipoivamia au alipoishambulia Irani aliua sana zile launching pad ambazo walizitumia kwa ajili ya kulaunch haya makombora.
Aliua karibia 50%. Lakini kitu wasichokijua watu ni kuwa kuna underground cities ambazo hizo ndizo zina facilities nyingi kwa kutengeneza makombora. Kuna facilities kwa ajili ya mpaka kuna hospitali huko ndani, umeona, na hizi launchers, hizi pad launching ambazo ni kwa ajili ya kurusha makombora na zenyewe zipo. Lakini kama mnakumbuka, niliwaambia hapa hizi underground cities ambazo Iran wamezijenga chini ya milima, na hii milima Marekani alikuja akitumia zile B2 stealth bombers, yale mandege makubwa yamekaa kama popobawa, na yanatumia makombora ambayo yanaitwa bunker booster, ambayo hiyo bunker booster yenyewe na uwezo wa kupenya kwenye milima, lakini kutokana na milima hii ya Irani ambako sasa ndio wameweka hizi underground cities ambako ndio kuna makombora, kuna drones, yale zile bunker booster hazikuweza kuharibu. Zilichokifanya ni kufukia tu maeneo ya kuingilia milango, na juzi juzi hapa Irani wamefukua ile milango, manake uwezo wa Irani wa makombora pamoja na drones umerudi kama kawaida. Umeelewa? Umerudi kama kawaida. Ndio hii tunaita asymmetric warfare ambayo Iran anaifanya. Maana Iran kupigana na Marekani hiyo inakuwa ni ngumu kwenda kupigana hivi moja kwa moja, lakini anapigana ni kama Daudi na Goliath kwenye Biblia. Daudi alijua kuzichapa na Goliath siwezi, lakini nitaangalia weak point ni ipi. Okay, huyu bwana amejifunika mwili wake wote mavazi ya chuma, lakini kuna eneo moja la paji la uso hapa hajafunika. Hapo hapo ndipo nitakapogongea. Ndicho wanachokifanya Iran kwenye hivi vita vinavyoendelea. Na ndugu zanguni, natakiwa mjue kuwa vikwazo vimeshindwa kufanya kazi kwa Iran kwa hiyo miaka yote. Sasa wakaamua kuingia kwenye vita, vita ambavyo na vyenyewe vinaonekana kuwashinda. Na kuna taarifa ilikuwa imetoka kuwa Israeli wanamlazimisha Donald Trump aingize kikosi cha jeshi la Marekani ardhini Iran, wakati Trump anajua hatari iliyoko pale kuingiza hicho kikosi, lakini wanasema kuwa asipofanya hivyo Israeli wanapanga mipango ya kumuua Donald Trump. Kuna taarifa imetoka hivyo, tutaifuatilia alafu tuje tuwapeni. Kwa hiyo moral of the story ni kuwa sio kila vita kwa mitazamo vifanane. Maana mitazamo ya watu wa magharibi, ukishaua kiongozi mkuu basi umemaliza kila kitu. Lakini hiyo sio mitazamo ya watu wa Iran. Tena kwa mitazamo ya watu wa Iran, ukiua kiongozi mkuu ndio ushindi mkubwa, kwa sababu waliobaki watafanya kila wanachoweza kukifanya kwa ajili ya kukushusha. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo hivyo. Asanteni sana wana IBM Channel, ninawashukuru.